Na inapata ajali, watu wanakufa, wanaumia. Sembuse sisi wanadamu. Naomba nisamehe mwanamke wangu, sitarudia tena.
Kwa hiyo unataka kuniambia ulifanya ukiwa hujui?
Hapana. Ukiona mtu anakuficha baadhi ya mambo ambayo ni mazito, hataki uumie. Na kama mtu hataki wewe uumie, maanake anakupenda, hataki uumie. Naomba nisamehe.
Hapana. Kwa hiyo unataka kuniambia ulifanya bahati mbaya?
Zuu.
Yes, baby.
Kuna kitu nataka nikwambie ila naogopa.
Sasa unaogopa nini?
Naogopa tu kukwambia.
Sasa kwa nini uogope kama ni kitu kizuri?
Sijui utakichukuliaje. Sijui.
Wewe niambie tu. Mbona mimi sio adui yako?
Sawa.
Hmm.
Hesabu mpaka tatu afu nitakwambia.
Nakusikiliza.
Hesabu mpaka tatu nikwambie.
Moja, mbili, tatu.
Umekosea, fumba macho.
Fumbe macho tena?
Afu ndo hesabu, afu hesabu taratibu.
Hmm. Hapo. Nimefumba macho, mbona sioni kitu?
Basi acha usihesabu, umechelewa.
Mm.
Mimi hapa
Mm. Anzia hapo hapo.
juzi nimeenda kupima. Si unakumbuka mara ya mwisho ile nilikwambia najisikia vibaya naumwa?
Mm.
Juzi nimeenda kupima, nimeambiwa nina mimba. Mimi ni mjamzito.
Wow, are you serious?
Mm.
Kwa hiyo unamaanisha sasa hivi naenda kuitwa baba?
Usijaminishe.
Hmm?
He. Wewe unajuaje?
Sasa wewe kama umesema mimi naanzaje?
Ni kweli ila huwezi ukajua maana siku na mpango wetu na kuna mpango ya Mungu.
Mpango ya Mungu ndio maana wewe uko mjamzito.
Sawa basi naenda kuitwa baba.
Tafurahi sana.
Sawa.
Sema leo tizi mdogo wangu nimekunyosha mshamba wewe.
Chizi
Maana tukiingia studio unanitaga mapepe.
Wangu. Nilikumisi sana.
Hata mimi nilikumisi sana kipenzi.
I love you.
I love you too.
Sogea basi.
Wewe sasa si bora ungeniambia tu kweli. Kwani sio ukasema ukaniambia umenisamea yani? Alafu mwisho wa siku tena ukuta sana huyu mwanaume yani. Wewe unamjua huyo? Huyu blaza unamjua huyo? Sky Voice.
Poa.
Nilikwambia kwamba kuna jamaa nimemsaidia.
Eh, ndo huyu jamaa?
Ndio huyu jamaa huyu nakuelekeza eh.
Ndo huyu? Ah, kweli.
Kwa blaza umeshaichapa.
Kweli. Hujaichapa kweli mwana? Da, na bahati yako, ungekuwa umeichapa tungekuonyesha leo.
Ujue mimi huyu mchumba wangu kaka. Ila kwa leo mimi siwezi kuongea chochote na wewe kaka. Umesikia Sky Voice?
Poa eh.
Yaani huyu jamaa mimi leo siongee naye chochote. Unaelewa?
Kweli bana.
Kwa sababu ndo leo, lakini bro, next time tuongea vitu vingine kakangu.
Eh.
Tutagawana majengo kakangu.
Da.
Mimi mchumba wangu.
Mambo?
Poa vipi?
Da, safi, uko poa dada?
Niko poa, sijui wewe.
Da, mimi niko poa bwana, nataka kuna issue tuongee dadangu.
Mhm.
Da, aisee. Ah, kusema ukweli bwana, mimi nimekuelewa bwana. Mimi nataka kukupenda hivyo ulivyo tu dadangu.
Ah, shemeji yangu, mimi nakufananisha.
Shemeji wapi wakati yule mwenyewe tumetoka kumfumania leo?
Nafumania na nani?
Tumefumania na mke wa mtu.
Uko serious?
Ah, sasa tena mimi nikudanganya hapo nikupata nije nikudanganya mama?
Huko unanipenda?
Ah, mimi nakupenda. Au wewe unajua eh? Ulipokaa ni vitu vyangu kabisa mama. Achana na yule bwana, kwanza yule anaumwa kama hujui yule.
Anaumwa nini?
Anaumwa gono yule. Kwa sija akakuambukiza ulipokuwa mzuri. Sio unanielewa dada?
Ndio kwenye gono ndo nimeishiwa hadi pozi.
Mimi nakwambia ukweli. Sio unaona ulipokuwa nani alafu mwisho siku upewe kile kitu hivi. Utakuwa mgeni wa nani wewe? Hebu eleweka kwanza tuongee mara yenyewe iishe.
Sawa, ila mimi naogopa yule shemeji.
Ah, unaogopa nini wewe wakati leo tumekuja kufumaniwa na wewe?
Akijua.
Akijua anajua ni tunafanya siri siri.
Unajua kunaga siri ya watu wawili.
Eh?
Kunaga siri ya watu wawili.
Ah, hamna wapi sasa itabidi ifanyike watu wawili. Au utawaambia watu au mimi utaanza kutangaza.
Siwaambii tu, lakini kumbuka yule mshikaji wangu tena wa damu.
Ah, hamna bwana. Unafanya hivyo bwana bwana.
Sawa.
Habibu, juzi ulinipigia simu ukaniambia kuna kitu kizuri unataka uniambie.
Eh,
Je, ni kitu gani hicho ambacho ulikuwa unataka kuniambia kipenzi changu?
kuna kitu hivi nataka nikwambie, lakini nikwambie hapa hapa. Hapa. Basi sawa. Kipenzi, mwenzio nina mimba.
Eh? Una mimba?
Eh,
Unachokiongea ni cha kweli kipenzi changu?
kweli tena sikuongopei.
Wow. Mke wangu una mimba? Kipenzi changu una mimba?
Eh.
Wow jamani. Yaani ai jamani sijui sema. Una mimba mke wangu?
Mm.
Kwa mimi kwanza sasa hivi naitwa baba.
Eh.
Kwanza sasa hivi naitwa baba.
Mm.
Wow jamani mpenzi wangu nakubeba mpaka nyumbani kwa furaha ulionipa.
Mm.
Nakubeba hapa mpaka nyumbani. I love you jamani mpenzi wangu.
We.
Wow.
Chozi ni laana, mtoto wa mtu ana roho, maumivu hayachagui jina. Leo ni Para Boy analia, kesho huenda ni wako. Huruma sio udhaifu, ni baraka ya Mungu wako.